E bana, ubarikio ni mwingi sana. Asalamu alaikum, lakini pia Bwana Yesu asifiwe kwa wewe ambaye saizi umesha subscribe kupitia Star Extension Online Media. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikukaribishe sana katika exclusive interview. Tumefunga safari ndefu sana leo hadi huku mafichoni huko ambapo anapatikana Lukamba. Ama imekuja tu ukasema okay fine, ngoja nifanye.
Kila kitu ambacho mimi nakifanya huwa nafanya kwa target, kwa plani, sio kwamba nakuwa nimekurupuka. Sikurupuki, nafanya kitu kwa target yangu. Ni hapa inapofika muda wa kufanya nafanya, kwa sababu nimeanza kufanya before. So watu wengi wakisema kwamba nimekurupuka, siwezi kukurupuka, mimi na akili zangu.
Official Lukamba ameingia kwenye music, sio kujaribu.
Sio kujaribu. Mimi bro nimeanza kufanya mziki tangu 2011. Kama sikosei. Na nilikuwa na track nyingi sana mpaka leo ninazo. Hivyo siku itakuja kuziposti tu kitambo afu nilikuwa na mnyama tu vile vile moyo. So niko rasmi, siko kwa ajili ya kutania, niko rasmi kwenye mziki yani.
Kumbe kwa watu ambao pengine labda walikuwa na hisi ya Lukamba akiacha videographer anaweza akaingia kwenye tamthilia maybe maigizo, kumbe walikuwa wako wrong.
Hawako wrong, wako sawa. Yaani Lukamba ni multi talented. Yaani mimi nafanya vitu vingi. Ndio maana hata kuna teaser moja ilikuwa ya promo ya kipindi. Watu wameiona wakaanza kuwa, wengine wakaanza kujigawa. Ah, bwana sisi tunamtaka Lukamba kwenye movie bwana. Umeona? Yaani unajua watu wanajigawa sasa. Ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amekujalia vipaji. So mimi vipaji naweza vitu kabisa vyote. Ndio maana unaweza kunikuta mimi ni photographer, videographer. Mimi napiga miguu miwili. Kuna mwingine anaweza akawa anapiga picha lakini hajui kushoot. Mimi najua kushoot bro, najua kupiga picha. Najua kuimba, najua kuigiza, yani na vipaji kibao yani. Yeah.
Hivi vitu vyote ulivigundua ukiwa na umri gani? Yani vimetokea vingine vinakuja tu ama mapema sasa ulishajigundua nafanya hiki na hiki na hiki?
Nilivyofika tangu na miaka 3 kwa msemo wa babangu. Babangu alikuwa ananiambia mimi nilikuwa napenda sana kamera. Yeah, nilikuwa ni mdogo mdogo, nilikuwa napenda sana kamera kwa sababu babangu alikuwa ni mtu naye alikuwa anapenda sana kamera, lakini alikuwa anapenda kupiga matukio matukio, yani kujipiga yeye, kupiga matukio matukio yale. Ikaenda ilipofikisha miaka 14 nikawa nimevutiwa na kuwa producer wa muziki. Nikaja nikaenda fanya muziki wa producer, nikaona kipindi hicho ilikuwa game ilikuwa ni gumu sana, unaelewa. Nikaingia kwenye uigizaji. Hapo najitafuta hapo mwana mwamba.
Bado hazijasoma ramani.
Ingia kwenye sanaa ya uigizaji, nikaigiza sana. Kipindi hicho tunaigiza kwenye makundi ya sanaa. HD ananijua. HD kuna jamaa mmoja anaitwa Official HD, ni huwa yuko na yule dada mmoja wa Catalina Karatu, kama unafahamu Catalina Wa Arusha wale.
Arusha.
Wafuatilie wale washikaji wawili. Sasa wale mshikaji sasa hivi nimemwona kama yuko kwenye redio Arusha plan. Yule alikuwa mwalimu wangu wa sanaa. Yule ananijua kitambo yani. Kuna watu mimi wananijua kitambo ambao nini. Sasa yeye alikuwa mimi kipindi hicho nafanya sanaa ya kwenye makundi ya lingu lingu tulikuwa tunaitaga. Piga sana lakini ikawa hali ikawa sio shwari. Nikajaga nikapataga bahati akanichukuaga Mtitu Game First Quality pale. Mtitu akaniambia bwana mimi nakutoa kabisa kipindi hicho wakina Medi PhD sio walimzingua nini wewe, kwa akasema sasa mimi yani wewe unakuwa mbadala wao. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa natengenezwa kuwa mbadala wao. Ikaenda yule mzee nikachukua script mpaka mkataba ujue nilisaini unajua. Nikasaini kila kitu mkataba nini na nikala advance yani bwana hii hela fulani. Sasa sijui itokeaga nini yule mzee akapataga sijui matatizo, kaendaga mpaka leo hatukuwahi kushoot. Mpaka ni sasa nilipoingia sasa Wasafi. Hapo napiga michakato miwili miwili ujue, yani sijui upi utatiki. Ukatiki upande wa kamera. Nikapata gadili wa kwenda Wasafi pale. Ndio nilipoingia Wasafi ndio nikastopishaga vitu vingine vyote. Na hata ukinifuatilia vizuri niliingia Wasafi nikakaa kama miaka 4 ndio nikaanza kuonyesha kama mimi niliwahi kuwa mwigizaji. Yeah.
Kwa maana moja ama nyingine Lukamba ametengenezwa na Wasafi. Safari yako kubwa sisi kukutambua imeanzia pale sasa.
Yeah, of course. Wasafi ndio imenitengeneza mimi kuwa Lukamba kwa sababu mimi nilikuwa na igiza igiza. Labda nilikuwa najulikana Facebook na mashabiki zangu tu, unaelewa, lakini seti kwamba ile hapana, hapana. Wasafi ndio imenitengeneza mimi. Yeah.
Unahisi kwamba pengine usingepita katika mikono ya mtu kama Nasib usingekuwa Lukamba wa leo?
Kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi tangu naanza nilikuwa na bahati sana kukutana na watu wakubwa.
Nilikuwa nakutana na watu wakubwa. Mimi nimeshafanya tangazo hata kipindi mimi sijajulikana. Nimeshafanya tangazo na Barnaba kipindi hicho inaitwa Anzeni Unten, au endesha kwa usalama barabarani, tangazo la serikali kabisa. Umeelewa? Kwa nikakutana na Mtitu tena pia ambaye amemtoa Kanumba, ndio yule aliyomtoa Kanumba alifanya nini. Kwa mimi nilikuwa na nafasi fulani vya kukutana na watu ambao ni wakubwa wakubwa. Na hata kuna kipindi mamangu aliwahi kuniambia, kipindi nafikiri Diamond alikuwa anafanya video sana na Godfather. Mama akaniambia, na wewe labda siku moja nawe ukaja ukamulika, yeye anataka kumulika. Na uko unamulika Diamond hivi anapita hivi, mimi tulikuwa tumekaa mlangoni, nikamwambia hapa mama, hizo ndoto za Alinacha bwana.
Takriban miaka mingapi nyuma?
Hiyo bwana ni almost kama miaka 10 hivi imepita. Au kama sio 10, 9 hivi au 8. Nikamwambia ni muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Hizo ni ndoto za Alinacha. Mama, we ya Mungu mengi. Ikapitaga. Ilipita miaka mingi kidogo nikajaga. Sasa nilikuja kukumbuka tayari nilikuwa nafanya kazi na Diamond. Nikasema bwana, ila unaweza ukatabiriwa kitu afu kikawa hivyo.
Hii kitu ulishawahi kumwambia pengine bwana bosi, nishakutabiriwa kitu hiki na hiki na mama, alafu kweli imekuwa?
Sijawahi. Nafikiri kuna wakati ule sikuwahi kwa sababu unajua kuna namna, unajua kuna mtu akishafika level fulani unaweza ukawa unazungumza hivyo vitu ukaonekana kama unatafuta tu kujisogeza karibu. Unaelewa? Yani kama vile kutengeneza script. Kwa kipindi kile mtu kuamini inakuwa ni ngumu. Mtu anakuamini, lakini kwa kipindi hiki ambacho mtu umeshakuwa mtu fulani, umeshakuwa mkubwa, ukizungumza lazima watu wataamini.
Kuna story nyingi sana ambazo tumezisikia kwa mtu ambaye wewe ni mtu wa karibu sana ambaye umefanya naye kazi kwa kipindi kirefu, na mimi hadi sasa bado mnafanya kazi, si ndio?
Yeah.
Bado mnafanya kazi na Diamond.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna story nyingi sana ambazo zinazungumziwa. Kuna watu ambao labda pengine wanamuona ni mtu ambaye labda kwa namna moja ama nyingine yuko pale juu, kuna nafasi ambazo labda anatakiwa labda wapush watu, wasanii wengine waje, lakini inaonekana kama yani kuna minong'ono minong'ono hapa na pale kuhusiana na Diamond. Hebu tuambie ukweli, wewe ni mtu ambaye umeishi naye, ni mtu ambaye unakiri kwamba amesaidia Lukamba watu kufahamu kama Lukamba. Unaongeleaje situation unaposikia watu wanazungumza misemo kama hii?
Unajua kitu kimoja watu wanatakiwa waelewe. Before Diamond kukupush, wewe ulimpush nini? Unajua watu wengi wanapenda kusaidiwa alafu wao hawataki kusaidia. Ndio tatizo liko hapo. Yaani Diamond angekuwa ni mtu ambaye ana asaidii, leo Harmonize asingekuwa Harmonize hapo. Harmonize huyu unayemuona huyu, kelele zote hizi zote zimesababishwa na Diamond ujue. Rayvanny hizi kauli zote unazoona kelele zote zimesha na Diamond ujue. Lava Lava Diamond, Sikwindalini Diamond, Mbosso Diamond, Zuchu huyu hapo unamsikia kelele zote hizi Diamond. Diamond ni ametengeneza empire yake, yani makubaliano, ni biashara. Yeye mziki aliuchukulia ni biashara. Sasa kuna baadhi ya watu wao hawakuchukulia mziki biashara. Kuna userious fulani kwenye biashara hii ya mziki wao hawana, ila Diamond anayo. Mimi nakwambia ukweli bro. Na nitakwambia kwa nini. Ukichunguza wasanii wote wa Wasafi, huwezi kumkuta msanii anaenda club ovyo ovyo. Huwezi kumkuta Tele, si yuko labda Element, si yuko Kidimbwi, si yuko wapi. Huwezi kumkuta ovyo ovyo. Kwa nini? Anamtengeneza kuwa biashara. Kwa sababu msanii unapokuwa wewe unaonekana onekana ovyo ovyo, unakuwa hauipi thamani ile biashara yako ambayo ukisema sasa kwamba jamani nawaita mje mnitazame mimi, mjue mlione kile nilichokuwa nacho. Watu wanaona sasa tukione vipi na wakati Kidimbwi tunakuona? Tukuone vipi wakati Element tunakuona? Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anatengeneza biashara yake, anajaribu kuchukua wasanii wake, anawa brand, unaweka misimamo, mikakati. Ukienda ukifanyaje tunakukata hela, tukifanya, si umeelewa? Anaitengeneza ile biashara ya muziki. Sasa tunarudi kwenye swala la kusupport huko. Nyie kama wasanii, Diamond akiingia kwenye tuzo zozote huwa mnasupport kuonyesha kwamba bana bro tunakusupport, nenda kachukue, ukileta hii ni heshima ya taifa letu.
Kuungana kwa pamoja na maanisha.
Kuungana kwa pamoja. Lakini sio kweli, hawafanyi hivyo. Unakuta anapambana Diamond mwenyewe na wasanii wake. Alafu leo unategemea utoe nyimbo yako Diamond akupostie. Mimi before nilikuwa najuaga Diamond ni mtu ambaye labda hata simu ashiki before kukutana naye.
Lakini kumbe Diamond ana, yani katika kitu ambacho yuko active na si, yani kuliko vyote ni simu. Yuko muda ana bado hata ikimkatia dakika moja hata haha hapo mpaka utashangaa.
Inasemekana yule jamaa ana simu zaidi ya 10.
Ana simu mbili tu, mbili tatu.
Kweli?
Haki ya Mungu. Simu yake ni mbili tu na kila kitu anakicontrol mwenyewe. Ana masimu mengi hivyo. Umeelewa? Kuna mtu ambaye unaona kabisa kuna yani kuna baadhi ya wasanii waache haya matabaka. Haya matabaka wakiyaacha huu muziki utaenda sawa. Umeelewa? Diamond ana support sana upcoming wengi. Lakini sasa wakishakuwa hata kidogo wanataka ku yani wanasahau sasa ile shukrani sasa. Wanataka kuwa maadui sasa. Tutashindana na watu. Yani haiko hivyo. Yani anayekusupport usimvimbie hivyo kiasi hiko. Na hii yote inasababishwa na mashabiki pia sometimes. Mashabiki wao ndo wataishia kulalamika muziki haukui, wasanii hawasapotiani kwa sababu wao wenyewe wanaitengeneza hiyo. Unakuta anatengeneza utimu, huyu mashabiki kama timu hii, huyu kama timu hii, matimu huyu akitoa nyimbo hii hata kama ni nzuri ataikanda tu ule mali tu kwa sababu ni timu fulani, unaelewa? Ule usimba na Yanga umekuwa mwingi sana kwenye sekta ya muziki. Wapunguza hizi, wakizipunguza hizi wao watasapotiana tu. Diamond anasupport sana upcoming wengi sana.
Fine, nafikiri tumeyafahamu mengi sana kutoka kwa Lukamba yanayomgusa bwana Nasib. Tuzungumzie kazi sasa hivi umeingia kwenye music. Unaachana na photographer moja kwa moja, tutegemee kwamba hatutokuona tena ukisimama na Diamond kwenye matukio yake?
Na chaje ku career yangu ambayo imenitengeneza mimi kuwa Lukamba. Mimi hata ningekuwa tajiri bilionea kiasi gani, mimi lazima ni still ningeendelea kushuti tu. Hata ningekuwa nimetulia ni dingi faza, nimeenda naenda zangu Ngorongoro, nachukua zangu picha zangu za wanyama, nabandika nyumbani kwangu, nafanyaje? Ile ni maisha yangu, ni kitu ambacho tayari kipo kwenye damu. Na mimi kwenye swala la kushuti na shuti vibaya sana, yani ni noma sana yani. Kwa hiyo yani kuacha kile kitu ambacho tayari nime struggle sana ni ngumu. So mimi nafanya vitu vyote. Nafanya vitu vyote na very soon nazindua kampuni yangu ya production ya film. Very soon so nafungua,
Kwa hiyo tutegemee utakuwa unafanya music, inakuja kampuni ya video film production, lakini pia vile vile tutegemee kukuona ukiwepo nyuma Diamond.
yani utaniona sehemu zote kwa sababu mimi nikifungua kampuni sio kama nitafanya kazi peke yangu. Nitaajiri watu pale, na vijana nitaweka pale, tutasaidiana kazi, tutagawana riziki, umeelewa? Ni vile tu kama vile Diamond yeye alivyo, ana Wasafi TV, ana Wasafi FM, ana lebo, ana nini, ana biashara hizi, ana biashara hizi, na sisi tunakuwa tunafuata nyendo hizo. So mimi wategemea kuniona kila sehemu.
Tumejipanga hadi sasa hivi tuna package ya ngoma ngapi kwenye mkoba?
Almost.
Maanake kuna watu wanahisi bwana Lukamba mkabahatisha, anabonyeza bonyeza tu.
Hapo kwanza nicheke. Yaani kwanza mimi nyumbani na producer. Hapa nilipo na producer na studio. Umeelewa? Kwa nikilala nikiamka ni studio, nikilala nikiamka ni studio. Mimi
Nasikia hata Nasibu ndo style zako, umefuata information.
sasa kama unaona ni kama ni mtu ambaye anani inspire na naona namuona na namuona anafanya na anajituma na anafanikiwa. Ah, mzee wangu na mimi napita nyendo hizo hizo, sipitishi kushoto wala kulia. Yani ni umo.
Na copy na kupesa.
Yani bro, yeye elewe tu kama mimi ni wa wa. Yani funika bro, yani hivyo. Kwa sababu ndo mtu ambaye mimi nimemtazama sana na ndo ni mtu nimemwona yuko serious na nimeishi kweli na wasanii wengi, lakini kwa Diamond namuona yuko very serious sana na muziki wake. So na mimi najifunza kitu. Itakuwa ni mwehu sasa kwamba nimekaa miaka karibia kibao alafu sijifunzi kitu yani. Yani kwamba basi mimi nitakuwa ni ndondocha na nitakuwa na kichwa cha namna gani sasa?
Inatokea siku Diamond ana show, inabidi uwepo kama kawaida, alafu pia na wewe una show kwenye tarehe hiyo hiyo, inakuwaje?
Hapo hata second option mzee wangu. Second option anachukuliwa na weko pale.
Mzigo unaendelea.
Kamba naye apige show yake. Mambo ya hela bwana.
Tuzungumzie ukweli ambao upo sasa hivi. Kuna baadhi ya vituo ni ukweli zaidi, Team WCB kidogo wasanii wake kuna baadhi ya media hawaonekanagi kwenda kushiriki kwenye interview huko. Lakini wewe ni moja kati ya mtu ambaye juzi juzi tu hapa, ni jana of course, juzi of course tumekusikia kwenye interview pale moja kati ya vituo ambavyo tunaamini kabisa Diamond kidogo kufika ama msanii wa WCB kusikika kupitia media hiyo ni kidogo ni tatizo. Umeelewa? Uko vipi mchongo? Hebu tuweke wazi hapa.
Kwako iko vipi? Imewezekanaje?
Unajua kuna vitu watu ndio anasema haya mambo, hizi vita zikiendelea itakuwa ni tatizo sana yani. Hizi vita zikiendelea kwamba fulani sasa kwa sababu yuko sehemu fulani, hatuwezi kuweka vitu vyake wala hatuwezi kusupport kitu chake. Hii kasumba hii ni ya hovyo sana, sababu msanii anategemea media, umeelewa? Kila media ina ukubwa kwenye nafasi yake. Unaweza wewe ukawa unahisi media yako ni kubwa, lakini kuna media nyingine ni kubwa zaidi. Na so kuna hii mambo ya kuweka utabaka kidogo tuache. Sasa mimi huwa namfahamishaga ustari hata kitu kinatokea. Hata nikipataga kitu bana, vipi shwari? Ah, shwari huwa mtu unaua. Umeelewa? Na of course kuna watu wengi mimi hata kuna mimi kuna mimi mwenyewe hata iwe habari yangu ya namna gani, kuna media kabisa zioni. Ukiziangalia unaona kabisa hizi ziko zina tatizo na Diamond. Sasa una tatizo na Diamond, una tatizo na kila mtu anayekaa nyuma ya Diamond. Ai, nini
Unahisi milolongo mabifu ama tofauti za Diamond ama za bosi wako zinaathiri kazi zako?
Inategemea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sisi tunakuwa, sisi ni chipukizi ambao tunakuwa tunahitaji support ya kila mtu. Sasa huwezi kumfananisha Diamond na Lukamba. Diamond yeye tayari alikuwa ashajijenga tayari kwamba mimi hata msiponisupport na natoboa na muziki wangu unakuwa na balaa mnalijua. Na of course iko hivyo kweli. Walimbania media ngapi? Nyingi, tena kubwa. Lakini jamaa alipambana mpaka leo yupo na media zote, na ukuta hata media zenyewe zinatamani kuposti habari zake, lakini basi tu kwa sababu zilishaweka kiapo, wanakufa na tai shingoni.
Hatuwezi tukamaliza, au sio bana? Sasa hizi watu wanategemea bado uweze kuwashushia list ambayo zinakuja, ngoma zinakuja ukiachana na Maboya, umeelewa bana? Lakini pia kuna wengine ambao wanajiuliza sasa hizi mtu ndo mara yake ya kwanza anasikia kwamba kumbe Lukamba ameingia kwenye music. Hebu mwambie kazi inapatikana kupitia platform zipi?
Kwanza kabisa Maboya inapatikana in all digital platform, na maana kwamba kwenye mitandao yote unayojua wewe ya kusikiliza mziki, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna Spotify, kuna Apple Music. Ukienda TikTok unakuta, ukienda Instagram pale juu kwenye music unakuta, yani kila sehemu duniani hiyo nyimbo utaikuta. Ukisearch hata Google ukienda ukiandika Maboya featuring Mr. LG, ukienda pale unaikuta, kwa inapatikana everywhere. Ni mwingi sana yani.
Over, kuna lolote la kumalizia?
Mimi napenda sana na nawakubali sana na guys, tusupportini kwa sababu sisi na pia tunasupport wengine. Unajua unapomsupport kijana fulani akafika sehemu fulani, na unajua huyo kijana naye huwa na watu nyuma. Na pia kitu ambacho mnatakiwa kukielewa kwamba Lukamba ni mtu ambaye anafanya vitu vingi. So mi ukinikuta kwenye movie wewe nishabikie tu. Ukinikuta kwenye kamera wewe nishabikie tu. Wewe ukinikuta kwenye muziki wewe nishabikie.
Chukua twende.
Wewe chukua twende. Sasa ilivyo kwamba mimi uje nimetumwa kutafuta maisha, sio kutafuta hela. Ila ukinikuta sehemu yote yenye hela, wewe nishabikie tu. Unaweza kanikuta nimetulia hata samaki samaki pale ni DJ, unaanza hey, imekuwaje? Afsa inakuwaje watu kuelewi? Wewe nielewe tu. Wewe hapo uliponikuta wewe nielewe tu. Wewe chukua tuondoke kwa sababu haya maisha sasa hivi bwana, usitake kulongopeana. Umesikia jamani nyewe wananchi bwana. Maswala tu kukaa tunajifanya eti wewe eti maisha yote yani wewe kwamba wewe ni mtu wa kitu kimoja.
Producer tu.
Haya maisha yamekuwa yameenda spidi sana. Yaani usipokuwa spidi utaona wenzako wanakuwa matajiri, wewe umetulia tu umebunda. Unaamini kwamba dagaa chuchunge sijui dagaa nini zitakutoa. Wewe utakaa tu unajua si unajua umefungua zako genge, umeweka zako tu dagaa. Ah, dagaa zitanitoa. Kuna mwenzio anaweka nyanya, vitunguu nini. Unajua mimi nafuatilia sana Waha. Kama unafuatilia Waha. Muha mtu wa Kigoma. Ukienda kwenye duka lake hata ile pini ile ya shilingi 20 pini unaikuta pini hivyo kwenye duka.
Uzi wa kushonea.
Yaani uzi, yani chochote kile. Yaani ukitaka sio kitu gani, hata uende pale. Udi maiti upo? Upo. Atautoa yani. Unajua wewe.
Hata karanga, yani wakati anauza duka la nguo ukiulizia karanga unaweza ukaikuta karanga ameweka na karanga pale. Yani kwamba yani mimi yani kitu kinachoitwa hela kisipite hapo yeye duka. Kwa unaona Waha ni watu ambao wanajua kutafuta hela. Ya also sasa ukisema eti sasa hivi uanze kujifanya tu unachagua chagua vitu. No, kwa wana wangapi bana wamesoma udaktari na wanaimba. Huyo Danzaki mwenyewe, Danzaki unamjua Danzaki? Danzaki pilot. Lakini anaimba. Unaona kabisa aha, kumbe hamna kulizika kwenye haya maisha. Popote pale kama
Kuna wasomi wengi tu ambao ni wanamuziki pia.
wengi. Haya, tuende mfano. BABU TALE leo si mbunge au sio? Yeah, lakini mwanzoni alikuwa nini? Si manager wa wasanii wa muziki. Alikuwa anaujua ubunge wapi? Lakini kwenye kujiongeza leo si mbunge leo pale.
Tumalize. Kuna watu saizi wanajiuliza sana na story ambazo zimetapakaa sana mtaani. Lukamba ameacha kufanya kazi na Diamond. Tumalize hapo. Iko vipi?
Hajaacha kufanya kazi na Diamond. Lukamba ni familia ya Wasafi. Taendelea kubaki kuwa Wasafi na panapohitajika kuniona utaniona. Mi siwezi ndo mimi bro, hata kama ningekuwa nimetoka, ila mimi siwezi kuisaliti, ile ni familia yangu. Mimi nafasi ya bana.
Lakini haujatoka.
Mimi sijatoka, nipo, naendelea kuwepo. Utaniona soon. Kwa nimetulia. Lukamba akitulia, akikaa pembeni, akijua haya, haya, eleweni hivyo hivyo. Waendelee kwa sasa imekuwa tabu sasa. Lukamba lele, asiumwe mtu,
Kabisa. Faida Mbeya pale mwingine anajiuliza saizi Lukamba kumbe anaishi maisha poa kabisa. Pana cost bei gani hapo?
Ah, unaondoa haya mambo ya kutafuta kulogwa. Unasema unaonekana kama unamta unaonekana kabisa kama anatulingishia, kwa hiyo si eti.
Bwana basi over.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.